Ndugu mpenzi mtazamaji unayetufuatilia, nipende kukwambia Mungu analo jambo juu ya maisha yako. Mungu anaye makusudi juu ya maisha yako. Hivyo ulivyo na hapo ulipo, kuna mambo ambayo yamekukuta, kuna mambo ambayo yanatokea kwako, kuna mambo ambayo yameharibika, yamesababishwa na adui shetani. Lakini Mungu yeye aliye wa haki bado anakuwazia mema, anakupenda, anakupenda, wala usiogope. Fuatana nasi sasa kwa neno la Mungu kidogo, halafu tukaombe pamoja na uombe pamoja nasi muda huu. Karibu kwenye kitabu cha Zaburi, unaweza kufungua pamoja na sisi Zaburi 102 mstari wa 19 na 20. Karibu msomaji.
Kitabu cha Zaburi sura 102 mstari wa 19 hadi 20. Biblia inasema hivi: maana ametazama toka patakatifu pake pa juu,
Mungu akatazama akiwa juu, akatazama
toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi,
akaiangalia nchi
ili akusikie kuugua kwake
ili apate kusikia kuugua kwa mtu
aliyefungwa,
ambaye amefungwa na shetani
na kuwafungua walioandikiwa kufa.
na hata aliyeandikiwa kufa. Maana yake jana nilisema mtu akiwaza vibaya atatenda mabaya. Na kuna watu hapa kwa sababu maadui wamevamiwa na shetani, wamegeuka kuwa maadui wa mwanadamu. Na unakuta mtu pamoja na kuwa anaishi, lakini kuna amechora kwenye ramani ya kufa. Anasema Mungu anachungulia kutoka mbinguni aone kuugua kwake aliyefungwa na shetani. Lakini pili, anasema amwangalie huyu naye aliyeandikiwa kufa. Hata kama amekuandikia kufa leo, hata kama ameandika mtaji wako utakufa leo, hata kama ameandika kazi yako inakufa leo, hata kama ameandika mtaji wako utaharibikiwa leo, watoto wako wanakufa leo, Yesu anasema, Mungu anasema amechungulia kazi yako, amechungulia mtaji wako unaokufa, amechungulia watoto wako wanaokufa, anachungulia mgonjwa anayekaribia kufa. Na katika nguvu ya Mungu leo katika madhabahu hii inasema, ninatangaza hakuna mauti kwenye maisha yako, hakuna kufa kwenye maisha yako, hakuna kuharibikiwa kwa ndoa yako, hakuna kufa kwa ndoa yako, hakuna kufa kwa watoto wako. Utaugua lakini hautakufa, hata kama amekuandikia kufa. Mungu amechungulia, amechungulia, amechungulia biashara yako, hakuna atakayeiua. Mungu akichungulia watoto wako, hakuna atakayewaua. Mungu akichungulia kazi yako, hakuna atakayeharibu. Katika jina la Yesu Kristo, kupitia madhabahu hii lazima ufunguliwe. Anasema anachungulia na kuangalia, akachungulia, tengua kila mauti kwenye maisha yako. Nami nasema katika jina la Yesu, leo uwe huru, leo ufunguliwe, leo upokee neema, leo upokee neema ya Kristo, leo upokee uzima kwa damu ya Yesu. Nguvu ya madhabahu ya Yesu Kristo ikujia hapo ulipo, ikujia hapo ulipo. Kila waliokutegea wakakuandikia kufa, leo nabadilisha kwa damu ya Yesu, kwa nguvu ya jina la Yesu, damu ya Yesu, uwezo wa nguvu ya jina la Yesu ukujie sahihi. Pokea kupona, pokea kufunguliwa, pokea kuwekwa huru. Mungu amekwisha chungulia. Mungu anasema amechungulia taifa la Tanzania. Mungu anachungulia jinsi ulivyofunga huna watoto. Mungu anachungulia jinsi ambavyo ndoa yako imepata tabu. Mungu anachungulia ndoa yako inavyokufa na kuzama, jinsi watu wanavyoitabisha. Mungu anachungulia jinsi ardhi yako ilivyodhulumiwa. Mungu anachungulia jinsi kazi yako inavyoharibiwa. Mungu anachungulia namna ulivyofungwa vifungo, vifungo vimekufunga. Mungu anachungulia namna ulivyochukua nyota yako wakakufanya uwe namna hivyo ulivyo. Hivyo ulivyo ni kwa sababu kuna watu wamekufunga, adui amekufunga, madhabahu za kichawi zimekufunga, madhabahu za mizimu zimekufunga, lakini iko madhabahu ya Mungu aliye hai leo inabadilisha kila madhabahu iliyokufunga, inakuachia katika jina la Yesu. Ukaachiliwe katika jina la Yesu, ukaachiliwe katika jina la Yesu, ukaachiliwe katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu amekwisha Anachungulia saa hii, anachungulia namna unavyolia, anachungulia namna unavyotaabika, anachungulia watoto wako wanavyotaabika, anachungulia mateso yanayokupata, anachungulia msiba wako. Na mimi nasema Mungu akahusike na maisha yako moja kwa moja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu. Nguvu ya Yesu kujie mahali ulipo, nguvu ya Yesu kutembelee mahali ulipo, hata kama uko kazini, uko nyumbani, nguvu ya Yesu iguse mahali ulipo.